Mwanangu Tabu, kuna mpangaji amefika hapa jana, amelipa hela na amechukua mkataba kabisa. Mama, safari hii nigawie na mimi hiyo hela ambayo umeipata kwenye pango. Wewe ebu achana na mambo ya hii hela, subiri sasa nikupange. Unipange? Unipange nini tena? We sasa mimi ninavyokujua wewe Tabu mwanangu. Mama, tayari hutaki hata niwe naongea naye? Hapana, simaanishi hivyo. Namaanisha usije ukaanza kuja na mashoga zako kina Joy hapa. Mama, mbona Joy sio mtu mkorofi, ni mtu mpole sana yule. Tatizo lako wewe huelewi, namaanisha kwamba yule Joy ni mzuri kuliko wewe, asije akakunyang'anya tonge mdomoni. Mama, lakini si unajua kabisa mimi nina mchumba wangu. We achana kabisa na huyo mvuta bangi, tena nisikusikie kabisa. Mtu wa benki yule ana hela sana, tena huwezi amini, chumba cha 70,000 amesema yeye atakilipia 150,000. Mama, inawezekana atakuwa na hela sana eh? Eti sio anaonekana ana hela kweli, na ndo wanaokaa na hela za wafanyabiashara wote kwenye mabenki huko ndo makazini kwao. Sasa mama, mimi nitamwanzeje mwanzeje mbaba wa watu? Kweli hilo nalo swali. Sasa cha kufanya hapa mwanangu, twende kwa fundi, twende kwa mganga. Lakini mama, kweli kabisa tunaenda kumroga mwanaume? Hebu tumwache bwana, atanitongoza tu yeye mwenyewe. We subutu na hilo komwe lako, akupende nani? Wanaume wa siku hizi wanapenda wanawake wa aina fulani hivi. Yaani kwa wewe hivyo ulivyo, hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda tu kwa mganga.
Najua umenielewa vizuri kabisa kuhusiana na masharti ya hiyo dawa, usiende kukosea hata kidogo. Umenisikia mwanangu?
Ndiyo mganga, siwezi kukosea kabisa, na ninashukuru sana kwa kunipa hii dawa.
Sikutanii kabisa, mkikosea masharti ya hiyo dawa mtageuka kuwa ng'ombe. Mama yako atakuwa ng'ombe mzazi na wewe utakuwa ndama.
Yaani mama, huyo mganga niliyekutana naye ni kiboko. Amesema atafanya kila kitu tunachotaka sisi, na huyo mtu ataishi hapa mpaka kufa kwake, hataondoka. Mwanangu, we acha tu. Kwani kuna nini? Hebu kwanza niambie, huyo mganga wako amesema nini? Amenipa dawa ambayo tutaimwaga mlangoni kwake kabla hajaingia hapa, na baada ya siku 7 tutaimwaga tena. Hapo ndio atakuja yeye mwenyewe kunitongoza tena, akilia kabisa anataka mapenzi na mimi. Mwanangu, yani wewe unavyoingia hivi na yeye ndo anatoka. Anasema amepata uhamisho wa kwenda huko South Africa, kwa hiyo hapa nyumbani hawezi kupanga tena. Mama, are you serious? Tushageuka kuwa ng'ombe. Tumegeuka kuwa ng'ombe? Kwa nini? Mganga alisema kama tusipofanya hivyo tutageuka kuwa ng'ombe. Tena wewe ng'ombe mzazi na mimi ndama. Mwanangu, hebu tuende turudi kwa mganga huyo sasa hivi. Samahani kaka.
Bila samahani, una shida gani?
Eti kuna babu mmoja anaishi hapa, anaitwa Dr. nani sijui. Alisema kuwa atakuwa maeneo haya, nilikuwa namuulizia.
Amefariki sio muda mrefu, na sasa hivi maiti yake inapelekwa mochwari.
Jamani, amekufaje kufaje kwa mfano?
Nahisi ni hizo kazi zake, mizimu itakuwa imemuua.
Mama, ndo tushakuwa ng'ombe hivi. Jamani, huyu mganga si bora hata angeniweka niwe paka, anakula pazuri, kuliko ameniweka niwe ng'ombe, niwe nakula majani.